Naomba nyie watatu njooni kama mtajali.
Three of you, please come. Everybody according to their ability.
Kila mmoja kulingana na uwezo wao.
Please come, please come, please come.
Njooni tafadhali.
He's a gentleman. He's a gentleman. That's why he allowed the lady to pass first. Praise be to God.
Huyu ni muungwana, ndio maana ametanguliza kwanza binti.
Each one of them was given according to their ability.
Kila mmoja wao aliwapa sawasawa na uwezo wao.
I need you to note that.
Nataka uone hili.
When the master gave them the talents,
Yule bwana alipowapa zile talanta,
it is not that he favored somebody over the other one.
ilikuwa kwamba alimpendelea mwingine kuliko mwingine.
He looked at their ability to multiply the treasure.
Aliangalia uwezo wao wa kuziongeza zile hela.
The one he knew could multiply 5,
Aliyejua anaweza kuongeza 5,
he took 5 talents and gave her.
alimpa talanta 5.
Then he looked at the ability of this one
Akamwangalia na uwezo anayefuata,
and said, this one can multiply 2.
huyu anaweza akaongeza 2, akampa talanta 2.
And he took 2 talents. It is not that he liked this one more than that one.
Si kwamba alimpenda huyu kuliko huyu,
He was looking at their capacity.
alikuwa anaangalia uwezo wao.
He was looking at their capacity.
Aliangalia uwezo wao, na nitakwambia kwa nini.
And I will tell you why. Then he looked at this one, the gentleman, and he decided, the way I see him waking up late,
Na akamwangalia huyu gentleman, akampa 1. Nilivyoona anaamka taratibu,
the way he works, the way he normally wakes up late,
kwa kuwa yeye anaamka tu amechelewa asubuhi,
he watches TV the whole day.
anaangalia TV siku nzima,
He's on Facebook telling stories.
anaangalia Facebook akitoa taarifa.
Let me not give him 5.
Nisimpe 5, nikimpa 5
If I give him 5, people will suffer hunger.
watu watapata njaa.
You don't understand what I'm saying.
Mwelewi nasema nini?
You see, God takes care of everybody,
Ona, kila Mungu anamjali kila mmoja,
including the non-believer, including the weak one.
hata wasioamini, hata walio waovu.
So what God does,
Mungu atafanya nini?
he will take somebody with capacity,
Atamchukua mtu mwenye uwezo, atawapa talanta 5.
give them 5 talents. He knows that when she begins using her 5 talents, she raises her business, builds her company, she will employ people.
Anajua atapoanza kuitumia ile 5, atainua biashara yake, atajenga kampuni yake, atawaajiri watu.
So there are people whose life
Kuna watu maisha yao
will be helped because of the person with the 5 talent.
yatasaidika maisha yao kwa sababu ya mtu mwenye talanta 5.
So if you take the 5 talent and give to the person who will hide it,
Kwa hiyo ukichukua 5 ukampa mtu ataificha,
the people who need to get a job here will be jobless.
watu waliotakiwa wapate kazi hapa watakuwa hawana kazi.
The people who are supposed to be helped here will be helpless.
Watu waliotakiwa wasaidiwe hapa watasaidiwa.
God have mercy in this house.
Mungu tusaidie hapa leo.
So this one is given 1 talent because he does not have capacity.
Huyu alipewa 1 kwa sababu yeye hana huo uwezo.
Let me explain it, Mama.
Hebu nielezee tena mama.
In the wilderness, in the forest, in the bush,
Katika vichaka
the lion, the scripture says in Proverbs 30 verse 30,
simba, maandiko yanasema katika Mithali 30 mstari wa 30, msimba
the lion, strongest among the beasts, it is this, and does not turn back from any.
yule mwenye nguvu kuliko wanyama wote, na hageuki kumwogopa yoyote.
In Proverbs 28 verse 1, he says the righteous is as bold as a lion.
Katika Mithali 8 mstari wa inasema mwenye haki ana ujasiri kama simba.
Why does the lion have that capacity?
Kwa nini simba ana huo uwezo?
Because when the lion goes to hunt,
Kwa sababu simba akienda kuwinda,
God is not just taking care of the lion.
Mungu amshughulikii simba peke yake.
After the lion has hunted,
Baada ya simba kuwa amewinda, ameua na amekula,
killed and eaten, the hyena will come
na fisi naye atakuja hapo, na yeye atakula pale pale, na fisi akimaliza, na kunguru atakuja wale, na wenyewe watakula hapo hapo, na kunguru akimaliza,
and eat from the same place. When the hyena has gone, the vulture will come and eat from that place. When the vulture has gone, then you will also find the insects coming
na utaona na vidudu vidogo vidogo vitakuja na vyenyewe vile hapo hapo.
and eating from the same carcass. If the lion does not kill, the jungle will go hungry.
Kama simba hataua, ile kichaka chote kitakuwa na njaa.
So God cannot take the strength of a lion
Kwa hiyo Mungu hawezi akachukua nguvu za simba
and give it to an antelope.
ampe swala.
The antelope does not need that strength.
Swala hahitaji hiyo nguvu.
The antelope is not a hunter.
Swala sio mwindaji.
So God gives you according to your capacity.
Kwa hiyo Mungu atakupa sawa sawa na uwezo wako.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
When he knows that you will raise people, you will bless people, you will help people, you will employ people, he brings 5 talents.
Akijua utainua watu, utawabariki watu, utawasaidia watu, utaajiri watu, analeta talanta 5.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
There are brains God does not give lazy people.
Kuna aina ya akili Mungu hawapi watu wavivu.
People will suffer.
Watu watapata shida.
Those brains are not given. Listen, whatever God gives you is never for you.
Nisikilize. Chochote Mungu amekupa ujue sio cha kwako. Sio kwa ajili yako.
Even the grace
Hata neema
is never for the minister.
sio kwa ajili ya yule anayetumika mtumishi.
Even the anointing is for the people.
Hata upako sio kwa ajili ya mtumishi. Amen.
It is for the people.
Ni kwa ajili ya watu.
You're not talking to me, people here.
Amniongeleshi jiji watu.
It is for the people.
Ni kwa ajili ya watu.
That's why
Ndio maana
a preacher can have sickness,
mhubiri anaweza kuwa anaumwa ugonjwa, lakini bado anaponya wagonjwa.
but heal the sick. Because the anointing was not for himself.
Kwa sababu ule upako haukuwa wa kwake.
The anointing is for the people.
Upako ulikuwa ni kwa ajili ya watu.
And as long as the person is faithful to the people,
Na kiwa huyu mtu ataendelea kuwa mwaminifu kwa watu, Mungu ataendelea kuongeza.
God keeps on increasing. God keeps on giving to them.
Mungu ataendelea kumpa yeye.
God keeps on blessing them.
Mungu ataendelea kuwabariki.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
So the one with the 5 talent ability, the one with the ability for 5 talent, he gave 5.
Kwa hiyo yule mwenye uwezo wa talanta tano, talanta 5, akampa 5.
Then he looked at this one. He said he can handle 2.
Akamwangalia huyu, anaweza kumiliki 2.
He said, let me take care of this one with 1 talent.
Na huyu pia nimwangalie, nimpe moja.
If he was wise, he would have done something with the 1 so that he grows to the level of 2.
Kama angekuwa na hekima, angefanyia kazi ile moja ili afike kwenye viwango vya 2.
No matter what you have been given,
Haijalishi umepewa nini, bado unaweza ukakikuza.
you can grow it. This your amen, it has kwashiorkor.
Hiyo ameni yenu inakuwa shako.
No matter what you have been given,
Haijalishi umepewa kiasi gani, unaweza ukakikuza.
you can grow it. If you have the right mindset, if you have the right attitude, you can grow it.
Kama una mtazamo sahihi, kama una mtazamo sahihi, unaweza ukaukuza.
You can take the little you have and say, I will use it until God increases it.
Unaweza ukachukua kidogo ulichonacho na ukasema nitakitumia mpaka Mungu akiongeze, nitakifanyia kazi mpaka milango yangu imefunguka.
I will work with it until my doors open. Don't sit at home waiting for a big job.
Acha kukaa nyumbani unasubiria kazi kubwa.
Work with the little one you have.
Fanyia kidogo ulicho nacho.
Don't sit there waiting for big capital.
Usisubiri mitaji mikubwa.
What do you have in your house?
Una nini nyumbani kwako?
God said to Moses, Exodus chapter 4 verse 2.
Mungu akamwambia Musa, Kutoka 4 mstari wa 2, akauliza una nini mkononi mwako?
He said, what is that in your hand? God does not use what you don't have.
Mungu atumie ambacho hauna.
God uses what is in your hand.
Mungu atatumia kilichoko mkononi mwako.
2 Kings chapter 4 verse 2 verse 3.
Wafalme wa pili 4 2 na 3.
I'm about to release you, don't worry. Just hold a little bit.
Wafalme wa pili
Chapter 4, verse 2 and verse 3.
mstari wa 4, sura ya 4 mstari wa 2 na wa 3.
Elisha talking to the widow
Elisha anaongea na yule mjane akiwa na watoto wa manabii, akamwambia unataka nikufanyie nini?
of one of the sons of the prophet. He said to her, what do you want me to do for you? Then he realized that was the wrong question to ask.
Na akagundua hilo lilikuwa ni swali baya kuuliza.
So he changed. And he said, what do you have in your house?
Akalibadilisha. Akamuuliza una nini nyumbani kwako?
What do you have?
Una nini nyumbani kwako?
To the one who has,
Kwa yule aliye nacho, Zaidi vitaongezwa.
more will be given. This is how life works.
Hivi ndivyo maisha yanafanya kazi.
Listen, the day I discovered this truth,
Nisikilize, siku nilipoijua hii kweli,
I said I will never fight the rich.
nikasema sitapambana na matajiri.
I don't like your silence.
Sipendi hiyo kimya yenu.
It is the Bible.
Ni Biblia.
Whoever has, more will be given to them.
Yule aliye nacho zaidi ataongezewa.
It is the Bible.
Ni Biblia.
So, instead of attacking the rich,
Badala ya kupambana na tajiri, wewe ungana nao.
join them. Mbona